Zoezi hili la utoaji wa ruzuku limeanza siku ya tarehe 15 mwezi wa 8. Leo nimekuja kuangalia meli yenye jumla ya tani kama 31,000 ya mbolea aina ya DAP, kwa maana ya mbolea ya kupandia, ambayo imeletwa na kampuni ya OCP. Hivi sasa ndani ya nchi tuna karibu wastani wa tani 150,000 karibu ambazo ziko masokoni, ziko mitaani. Lakini hizi ni tani 31,000, lakini tunatarajia kwamba mwezi Oktoba zitaingia zingine tani zaidi ya 100,000 na kitu. Mahitaji yetu kama nchi tukitumia mbolea kwa msimu wa mwaka mzima ni zaidi ya wastani wa tani 450,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho bado msimu wa kilimo haujaanza, tutakuwa na zaidi ya 50% ya mahitaji ya mwaka tutakuwa nayo ndani ya nchi. Na bei ya ruzuku itaendelea kuwa hiyo hiyo, kwa maana mbolea ya kupandia ya DAP itakuwa shilingi 70,000. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana, sasa hivi tumeanza usajili wa wakulima, kwa sababu mkulima anasajiliwa katika ngazi ya kijiji chake, akitambuliwa yeye, lakini vile vile na mashamba yake. Hata kama ni mashamba ya ukoo, maana yake anakuwa representative mmoja ambaye anasajiliwa. Lakini vile vile akishasajiliwa mkulima huyu kwa manyo, lakini vile vile zile taarifa zinaingizwa kwenye mfumo, itagenerate namba ya siri kama mlivyo kila mwananchi mwenye M-Pesa ana namba yake ya siri. Kwa hiyo mkulima huyu atakuwa na namba ya siri. Namba ile ya siri ndio anaenda nayo dukani wakati ananunua, anaingizwa kwenye mfumo, itaingizwa jina lake, namba yake ya simu, namba yake ya siri, then ile process siku ya mwisho, na itachukuliwa picha na alama ya kidole gumba, ili sisi kama serikali tuweze kujua mbolea mfuko mmoja umenunuliwa Nzega na Hussein Bashe. Tukitaka kutrace kujua kwamba kweli Hussein ulinunua, tunaweza kumfuatilia mpaka shambani na kuweza kutambua hilo.